Bado tunatamba katika uga wa yanayojiri na tumai unatutazama ukiwa mahali popote pale ulipo. Basi kwa hivi sasa awamu ni ya pili ambapo tutakuwa tunaangazia, tuna kikao ambacho kiko ange na tayari kwa mjadala wetu wa siku hii ya leo, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali yanayoibuka katika taifa hili. Lakini kwanza kabisa muhimu tupate kuwatambua wageni wetu wa leo ni kina nani, na kati ya yale ambayo tutakuwa tunayaangazia basi ni yepi. Mkono wangu wa kushoto nipo naye anayefahamika kama John Mundia ambaye ni afisa mwandamizi wa sheria au kipenda wakili katika shirika la KHRC. Karibu sana Mundia, tunakuhitaji sana hii leo.
Asante sana. Asante.
Asante. Na Mundia atakuwa anatujuza kuhusiana na ripoti ambayo aliyopokea jana Rais William Ruto, lakini pasi na hayo tupo naye Esther Waringa, ni afisa mkuu mtendaji huduma ya umma na pia mchanganuzi wa kisiasa. Nisisahau Azma ipo bado.
Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya.
Asante, tushikililie hapo.
Aha. Asante.
Asante sana kwa kujiongea nasi. Mwisho kabisa tupo naye Martin Andati, ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Andati, hujambo? Natumai uko salama.
Shukran. Kwa mzima nashukuru.
Andati, kuna maswali mengi katika uga wa siasa ambao hatuyaelewi, lakini natumai utakuwa unatupanulia kwa undani, hasa swala zima la siasa za mavurugano. Ni siasa kweli?
Tutajaribu yale tunayoweza.
Asante kabisa. Basi ndilo jopo langu tulilonalo hii leo, mtazamaji, kwako wewe pale nyumbani. Kumbuka una fursa nzuri sana ya kuwasilisha maoni yako kuhusu yale ambayo tunayaangazia hivi sasa. Muhimu kabisa, ripoti ambayo inatokota, ripoti aliyopokea Rais William Ruto, ripoti ya fidia, kufidiwa tu kwa Wakenya walioathirika na ghasia tu za siasa kuanzia mwaka wa 2017 hadi kufikia sasa 2025. Isisaulike kwamba ni takriban siku 9 tu tufikie mwezi Juni, mwezi huu wa Juni tarehe 25, ambapo tunakumbuka yaliyotendeka mwaka jana wakati wa kupigania tu kile walichotaja ni haki zao wakati wa maandamano ya mswada wa fedha mwaka wa 2024 2025. Yote hayo tutakuwa tunaangazia, lakini kwanza tuangazie ripoti ya fidia. Wakenya wanaambiwa watavuna wale walioathirika. Mundia, wewe kama mtetezi wa haki, ripoti hii unaipokea vipi? Ni ya afueni ama ni ya jicho la kando?
Asante sana na asante pia kwa kunialika katika kituo hiki. Ripoti ambayo ilipokelewa jana, sisi kama Kenya KHRC tulikuwa pia tumepeana memo na mambo ambayo tungependekeza, na kati ya mambo ambayo tulipendekeza kulikuwa na hilo jambo la uwajibikaji, kwa sababu haitoshi watu kupewa fidia. Wengine waliuawa, wengine waliteswa, wengine walikuwa wametoroshwa, wengine walikuwa wamebakwa, na fidia, pesa hazitoshi kufidia watu ambao wamepitia katika hizi dhuluma za kibinadamu. Kwa hivyo tulikuwa tumependekeza kwamba isikuwe tu ni fidia tu, lakini kuwe na mabadiliko ya kisheria kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatatendeka tena, na pia kutakuwa na mfumo ambao utaweza kuwafidia watu ambao watajipata katika hali kama hii, sio sasa tu bali hata
Siku za usoni.
siku za usoni. Yeah.
Asante Mundia, manake tutakuwa tunakuja kwako tujuze labda ni sera gani, mabadiliko gani ambayo yanahitajika kuwekwa ndiposa tusione labda tu visa vya aina hii. Lakini wacha nisonge kwake Esther.
Yes.
Kuna swala Mundia amezungumzia fidia bila haki, kwa wanasema si fidia. Kwako wewe ulimuona rais akifikia au akiafiki kilichokuwa kinasukumiwa na wanaharakati kuwafidia walioathirika?
Shukran sana. Fidia ni mzuri, lakini ni muhimu viongozi kuangazia the long term, kwa wakati mrefu hii maneno itaisha namna gani? Na ndiposa yule chair wa KNHRC akauliza serikali kuna uwezekano Wa baina yoyote ya kuangazia kwa masuala marefu sustainability ya Kenya National Human Rights Commission ndio iweze kuwa inaangazia haya mambo kabla haijafikia. Na pia agencies za serikali kama investigative agencies kama DCI, DPP, wapewe nguvu ndio wakuwe na macho bari na mambo ya maandamano, bari na mambo ya vifo kufanyika katika Jamhuri ya Kenya. Ni vipi twaweza zuia vifo kufanyika katika nchini? Nakumbuka rais kwa speech yake akisema ya kwamba hii fidia haiwezi ponya moyo. Hii fidia haiwezi leta vijana waliokufa back to life. Hii fidia haiwezi kuwa inatuliza mama ambaye alipoteza mtoto. So long term sustainability initiatives tunaweza zipata namna gani? Vile ndugu yangu hapa amesema, tunaweza angazia zile vitengo zote za serikali ambazo zinahitajika kupewa nguvu, kupewa mamlaka, kupewa fedha, ndiposa zikuwe zinafungua macho long away before we get to this level. Because wanasemanga kuzuia ni kuzuri kuliko
Ponya.
kuponya. Shukrani sana, kuliko kuponya. Tungezuia hii maafa ingekuwa mzuri. Na pia kuna shirika ingine sitaki kusahau, the police service. Police service ni lazima sasa also tuende kwa drawing board again kama police service. Kazi yetu ni nini? Kazi yetu kama police service ni kulinda mwananchi ama ni kutoa bunduki kiholela na kuua wananchi? Kazi yetu kama police service ama kazi ya police service kulingana na ile police service charter ni kulinda wananchi na njia yote ambayo wanaweza kufanya ndio uhai wa mwananchi uweze kulindwa. Na katika speech yake rais alisema ya kwamba kila mtu na kila mwananchi wa Jamhuri ya Kenya ako na haki ya kuishi. Lakini hilo haiwezekani kama polisi wetu kazi yao ya kulinda mwananchi, and ndio tukabadilisha tukawaita police service, ndio waweze kuwa wanapatia hiyo service kwa mwananchi, lakini sio kutoa uhai. Wakumbuka katika June 24, 2024 last year, tuliona polisi ambaye anatoa tu gun willingly na anashoot kijana mwenye alikuwa Kenyatta Avenue, na huyo kijana alipokimbizwa hospitali akakufa. Kwa nini huyo polisi badala ya kushoot huyo kijana angemshika tu vizuri, na from there tuone process ya maswali 1 2 3 4 5. Na huyo kijana yasemekana ya kwamba pia hakuwa katika demonstrations. So swali ni huyo polisi mwenye aliua huyo kijana. Now we come to the judiciary. Where is justice? Na ndio ukauliza fidia without justice ina maana gani? Kwa hivyo the justice systems, na niliona Honorable Martha Koome, the Chief Justice, alikuwa katika hilo
Kongamano, mkutano.
kongamano ambayo ilikuwa State House jana. So if these agencies wanaweza kuja together, the DCI, the judiciary, the DPP, Kenya Human Rights Commission, and even the executive, wakuje pamoja, wajiulize kutoka leo, how can we stop these extrajudicial killings, maafa kiholela, ndio tusiwe tunafanya fidia after we have lost life, iwe tu ya kutuliza moyo.
Iwe tu ya kutuliza moyo. Shikililia hapo Oringo, manake naona hapo ndo ngoma ilipo ambayo inapaswa kuangaziwa, labda kipi tofauti kinachoihakikisha kifanywe. Lakini kwake Andati, imani ya Wakenya itavunwa kutokana na hatua hii, au kwa upande wako unaona lipi? Yaani kupunguza lile joto la maumivu, uchungu.
Sidhani kama Wakenya imani itarudi. Unajua, ukiangalia hiyo maneno ya kusema wanataka kulipa fidia imefanyika wakati mgani? Siku 9 kabla ya tarehe 24, 25. Kwa hivyo ni kama wanajaribu kupembeleza vijana kwamba wasiende maandamano. Ama ukienda, unajua rais mwenyewe yako katika rekodi akisema kwamba mtu akienda huko nje apigwe risasi kwa mguu, hajaomba msamaha. Na pia katika, unajua zile tume kama hii akina Mundia zilitokana na ile katiba ambayo tulitengeneza, katiba mpya, lakini hizo tume hazijapewa nguvu za kufanya kazi kama hiyo ya Kenya Human Rights Commission, akina IPOA na zile zingine.
Na pia vile dada Waringa amesema, kuna shida katika lile kitengo cha polisi. Unajua tulibadilisha kutoka Kenya Police Service Force tukakiita Kenya Police Service, lakini utendakazi, fikra na vile wanavyofanya mambo yao hawakubadilika. Kwa hivyo tulitarajia sasa kitakuwa kitengo cha kuhudumia Wakenya na wala si kitengo cha kuhujumu Wakenya. Lakini hatukuweza kubadilisha utendakazi wake, hatukuweza kubadilisha ile sera, na tukaweka hata, unaona vile vyeo tulikuwa zamani, tulikuwa na Commission of Police, tukabadilisha tukaweka Inspector General. Lakini unaona bado fikra zao na utendakazi wao bado haujabadilika. So kwa hivyo bado kuna kazi nyingi ya kufanywa, na fidia peke yake haiwezi kufanya marekebisho. Tena zile hela ambazo wameweka pale bilioni 2 ni kidogo kwa ajili ukiangalia wale ambao wamedhulumiwa, na unajua tunataka tuangalie ni muda gani. Tunaangalia tu wale ambao wamedhulumiwa sasa hivi wakati wa Rais Ruto, ama tunaangalia hata kuanzia hapo nyuma, kuanzia pale mwaka 2000, kuanzia mwaka 2007 wakati tulikuwa tunapigana ile kura 2007 8, kuna wengi ambao walidhulumiwa mpaka sasa hivi wengine hawajawahi pata chochote.
Kwa hivyo unahisi kuna wale ambao wataachwa nje katika mpango huu?
Sasa wengi sana ambao wataachwa nje, ambao mambo yao hayawezi shughulikiwa. Na unajua wale wako sasa hivi katika madaraka, unajua baadhi ya masuala ambayo wakati marehemu Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu aliweka ule mkataba na Rais Ruto, hii ni moja ya vile vipengee ambavyo walielewana. Sasa wakati Sifuna amekuwa anajaribu kusema kwamba mkiuka ule mkataba ulianguka wakati walikiuka, ndio sasa unaona kidogo ni kama wanajaribu kulitumia hili swala kwa kisiasa ili waseme, unaona tumejaribu, tumetekeleza moja ya vile vipengee ambavyo vilikuwa tumekubaliana. Lakini ile tunaita kwa kimombo goodwill, sidhani kama iko katika mrengo wa serikali. Kwa ajili hiyo kazi yote ingekuwa inafanywa na tume ya kina Mundia hapa. Kwa ajili hiyo ndio kazi yake. Ni tume ambayo imetengenezwa kikatiba kushughulikia masuala kama haya. Kwa nini hatungehakikisha kwamba hizi hela zote na hiyo malipo nini hao ndio wanashughulikia? Kwa ajili hawa wanajua wale ambao wamekuwa na shida na wale ambao wameumizwa na wale ambao wamedhulumiwa, wako na zile rekodi. Kwa hivyo ni rahisi hao kupewa hizo hela, na hata mahakama ilisema kwamba hao ndio wanatakana wafanye hiyo kazi.
Ila shirika la KNHRC
La Kenya Human Rights, hiyo ndio inatakana lishughulikie haya masuala. Kwa hivyo uzito wote na hela hao ndio wanatakana wapewe, na wapewe nguvu wapewe nguvu, wasaidiwe na serikali na waweze kutekeleza majukumu yake na wataweza kushughulikia. Na pia tunataka kuona vile serikali itakavyokabiliana na maneno ya maandamano. Kwa ajili tarehe 24, 25 vijana watakuwa nje wakisherehekea ile finance bill rejection. Sasa tunataka kuona kweli wanamaanisha yale wanasema, ama bado polisi watarudi vile Waringa amesema.
Asan.
Unaona kijana ako katika barabara anaandamana na havunji nyumba ya mtu, hadhulumu mtu yote, hana silaha yote, na si hatari kwa polisi. Na unaona wengine wanajaribu kukimbia, unaona askari anampiga risasi kwa mgongo. Kwa hivyo si hatari. Unajua polisi anatakana atumie silaha wakati maisha yake ama mali iko katika danger, iko katika hatari. Lakini unaona polisi hakuna mtu, hakuna hatari yoyote. Vijana wako kwa barabara, wengine wamebeba simu, wengine wamebeba maji, wengine wamebeba hata bendera ya kuonyesha kwamba hao ni wa Kenya.
Sawa sawa. Wahuni ama shikililia hapo Andati, maanake tutakuwa tunajadiliana tu tupate kujua kipi tofauti kinaweza kufanywa kuzuia makabiliano ya aina hii katika siku za usoni.
Yeah.
Lakini Mundia, mlikuwa kati ya wale waliokuwa wanawasilisha mapendekezo, na kilichoibuka zaidi na Waringa na Andati ni polisi ambao walitekeleza kutumia nguvu kupita kiasi wachukulie hatua. Mapendekezo hayo hayakufikia au hayakumfikia rais, kwa nini? Na ni kwa nini halikuangaziwa kama ipasavyo?
Asante sana kwa hilo swali, na pia ningependa kuunga mkono ambavyo ndugu yangu Andati amesema Pia kurekebisha, naona kama amenifananisha na shirika letu na la Kenya National, lakini sisi ni shirika lisilo la kiserikali.
Like,
Na pia tuliwasilisha huo mswada na tunatumai kwamba hii ripoti ni the first step katika mambo mengi ambayo tunatarajia kwamba yataangaziwa na serikali. Tumeongea kuhusu uwajibikaji. Tumeona kwamba vifo vyote ambavyo vilifanyika, tumeona tu polisi, nimeona kama tu ni polisi mmoja ambaye amepelekwa kotini, na pia hiyo kesi sio kesi ya mauaji, ni kesi ya uchunguzi ambayo inaitwa inquest. Na hiyo kesi bado kuna changamoto nyingi, kwa sababu nimehusika katika kesi nyingi ambazo polisi wametumia nguvu kupita kiasi, na changamoto moja ambalo linatokea ni kwamba evidence ambayo inatumika inakuwa inabadilishwa. Sana sana ikifika ni bunduki ambayo ilitumika, na katika hii kesi ambayo inaendelea pia kuna hiyo changamoto, unapata kwamba kwa sababu hizo the institutions kama IPOA hazina maybe lab ambayo wanatumia kufanya uchunguzi wao, kwa hivyo wanatumia lab ya DCI. So unapata kwamba kuna changamoto zinatokea katika hiyo evidence ya bunduki. Kwa hivyo tunatumai ya kwamba hii ripoti ni mwanzo mzuri, lakini lazima kuwe na uwajibikaji. Haiwezi kuwa kwamba hao watu wote ambao waliuliwa na kutumia bunduki ni polisi tu mmoja ambaye wamefikishwa kotini.
Una imani kuwa vile fidia imewasilishwa, haki hapo mbeleni pia itakuja kuwasilishwa vilivyo? Maanake tukiangalia hapo jana kesi yake Rex Masai, swala tu la ushahidi wa kutosha umeibuka. Ni kesi ngapi zaidi ambazo zinaandamwa na hali hii?
Ni kesi nyingi ambazo zinaandamwa na hii hali, na unapata ya kwamba sana sana na ndugu yangu ameongea kuhusu goodwill. Unapata ya kwamba kama hakuna goodwill ya kufanya ya uwajibikaji, unapata ya kwamba kesi nyingi mashahidi hawaletwi kotini. Kwa hivyo muda ukipita kidogo unapata kesi imetupwa nje. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo mashirika ambayo yanafanya uchunguzi na pia judiciary inafaa kufanya kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika hizi kesi za mauaji.
Asante.
Yeah.
Waringa, tuangazie hili. Tunapokuwa taifa ambalo kila baada ya uchaguzi au tunapotaka kusikizwa, kwa sasa tunaona kila mwaka wa kifedha lazima kuwe na maandamano. Hivi sasa kuna ile hofu tu, lakini tunatia imani kuwa hapata kuwa labda na fujo au vurugu. Taifa linakuwa wapi? Linaelea wapi hasa tunapokuwa katika hali hii ambapo fujo, waathiriwa, maisha kupotezwa ni jambo ambalo linajirejelea kila wakati?
Kila wakati baada ya miaka 5. Na wajua miaka 5 sio miaka mingi ya development. Kwa hivyo tunapoharibu hii miaka 5 na siasa na furugu na demonstrations na economic meltdown, mambo mingi sana inafanyika katika hii miaka 5 ambayo hiyo wakati inafanyika inapaswa ikuwe wakati wa sustainable development katika nchi ya Kenya. Hii ni wakati ambao tunahitajika kuangazia mambo ya elimu. Watoto wetu wanasoma namna gani? Agriculture iko namna gani? Kilimo iko namna gani? Ekonomi yetu inaelekea wapi? Lakini hiyo maswara haiangaziwi sana. Wacha nikwambie my sister, kutoka sasa ile mambo yote itakuwa inaangaziwa ni kuhusu siasa, ni kuhusu nani ako kwa mrengo gani, nani ataleta kura nyingi kutoka eneo gani. Hiyo ndio siasa itakuwa kwa ile miaka 2 inakuja. Mambo ya maji, mambo ya watoto wetu wanasoma namna gani, infrastructure development za shule ziko namna gani, how much budget iko kwa shule, na ingine health, wazazi wetu sana sana wamama wakienda hospitali kutibiwa inakuwa ni changamoto juu ya our corrupting health systems. Hiyo ndio maswara kama jamhuri inahitajika tukue tunaongea sana, lakini siasa zinachukua almost 80 to 90% ya akili zetu, Siasa zinachukua 80 to 90% ya budget yetu. Nakumbuka His Excellency Rais Uhuru Kenyatta wakati alikuwa uongozini alisema ya kwamba tunapoenda katika uchaguzi, uchaguzi unapomalizika tunachukua miaka miwili, almost miwili na nusu, taifa kukuja back to its normal status kiuchumi, kimaendeleo. Tunapomaliza uchaguzi nchi inaharibika, na tumekuwa jamhuri ya kwamba uchaguzi ikimalizika leo, the following day tunaanza siasa za uchaguzi ujayo wa miaka 5. And that is why we lose it as a country. Tunapoteza mwelekeo kabisa, na ndipo unakumbuka umeni interview severally kwa Kenya bila uchaguzi. Manake ndio najua nasimama rais, niseme kidogo, lakini my aim and focus ni kutoa nchi katika uchaguzi kabisa, manake chaguzi zinaharibu nchi. Na wacha niseme ya kwamba tunaangazia the root cause ya yale maandamano, root cause ya kulipa hizi fidia, root cause ya yale maovu yote inafanyika nchini Kenya ni siasa.
Tukimaliza.
Siasa duni, siasa ambazo zimeharibu Jamhuri ya Kenya, siasa ambazo zimezalisha tribalism, siasa ambazo zinachukua uchumi, taifa, ile fedha ambazo zinahitajika kupatia wananchi services za maji, kilimo, nini, zinatumiwa katika siasa. Ukiangazia sana sana ile corruption, kuiba pesa ya serikali ambayo iko nchini Kenya, pesa nyingi zinaibiwa katika the coffers, public coffers, kwa sababu ya siasa. Ndio mwanasiasa huyo ajiequip kabisa ile 200 200 atapatia wananchi. Na kwa hivyo tungependekeza leo ya kwamba hata voters waamuke sasa, wajue patriotism ama kusimama kidete kama mwananchi wa Jamhuri ya Kenya sio kuchukua 200. For the first time tuseme kama sisi wananchi wa Jamhuri ya Kenya tusimamie nchi yetu, manake we are at our deathbed. Kenya iko in a very critical stage. Tusiposimama kidete sisi wapiga kura, tuseme wewe mwanasiasa usituletee pesa, kwa sababu hiyo pesa ni ile umetuibia yenye inapaswa kutuletea elimu, kutujengea madarasa, ku streamline SHA ndio madaktari walipwe, walimu walipwe na kila kitu nzuri ifanyike katika jamhuri. But siasa inapoingia inaharibu. My dear sister, until elections come to an end in this country, I'm not sleeping. Sitalala, sitalala.
Asante.
Manake actually niseme nikimalizia, thank you.
Aha. Sekunde 30 tu.
One of the solutions ama suluhu ya kumalizana na demonstrations na kumalizana na hii mambo ya compensation and everything else ni reviewing our electoral systems. That is the most strategic focus ya kwamba nchi ya Kenya tuangalie electoral systems ziko namna gani, ndizo zimeharibu nchi ya Jamhuri ya Kenya. Thank you.
Asante sana Waringa. Ni ruhusu Andati tupie jicho tu yaliyopo madukani tupate pumziko, lakini tukirejea kuna usemi Rais William Ruto aliutaja hapo jana akipokea ripoti. Alisema uamuzi wangu unaiweka serikali tu katika namna ambapo tunaulizwa maswali ya sheria, hasa je, tumekubali yaliyotokea katika fujo zilizoshuhudiwa. Ina maana gani usemi huu kwa Wakenya na labda taifa kwa ujumla? Mapumziko ni mafupi, tukirejea tutakuwa tunaangazia hayo na mengine zaidi, usibanduke. Shukran sana wote wanaozidi kututazama kwa njia mubashara runinga ya KTN. Hapa tupo ni kwa yanayojiri, tunaangazia tu mustakabali wa taifa, masuala mbalimbali, mirindimo ya siasa na pia bila shaka kinachotokota ripoti aliyoipokea Rais William Ruto. Je, ni ripoti itakayoibua imani ya Wakenya ambao walikuwa wameshakata tamaa? Basi studioni wanaonisaidia tu kuangazia haya ni wageni wangu wa siku. Mkono wangu wa kushoto nipo naye John Mundi ambaye ni wakili au afisa mwandamizi wa sheria katika shirika la KHRC. Nipo naye Esther Waringa, afisa mkuu mtendaji huduma ya umma na pia mchanganuzi wa siasa, na hatimaye Martin Andati, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Andati, tulikuwa tuje kwako ambapo tulikuwa tunazungumzia tu usemi wake Rais William Ruto hapo jana Alitaja kuwa uamuzi alioufanya wa kutoa fidia hii una maana kwamba anakubali serikali yake ilifeli, kuna makosa yaliyofanyika na polisi walimfeli kwa namna moja au nyingine. Kisheria, Andati, hii ina maana gani? Inaiweka wapi serikali yake na ngazi za kimataifa kisheria inamweka wapi?
Ni vizuri rais anapokiri kwamba serikali ilikosa. Na unajua baada ya yale yaliyotokea, baada ya vijana kupinga ile Finance Bill 2024 na mswada kuja na kuingia katika bunge, jambo ambalo halijawahi fanyika katika historia ya Kenya. Na unajua vijana walikuwa washakuwa kwa barabara karibu siku 6-7. Na maneno haya yalianza kwa mtandao na watu wakaanza kusema kuna masuala mengi katika hiyo bajeti ambayo watu hawafurahii, lakini serikali haikusikiza. Na hata baadhi ya wabunge waliambia rais kwamba mswada huu tafadhali tuondoe. Rais akasema haitawezekana. Baadaye vijana wakaingia katika bunge na wabunge wengine wakakimbia na kukakuwa na mauaji, na baadaye rais akasema wale ni magaidi. Sasa tungependa vizuri aombe msamaha. Hajaomba msamaha, amesema tu serikali ilikosa. Lakini wale ambao unajua, wale ambao walikuwa wahalifu, kuna njia za kukabiliana nao, na hauwezi sema ati walikuwa wanataka kupindua serikali. Unajua haya ndio baadhi ya propaganda ambayo iliwekwa. Huwezi pindua serikali na maji na rununu na bendera. Ilikuwa baina kwamba kuna watu walikuwa Wakenya walikuwa wanasema masuala fulani, lakini serikali yao ilikuwa haiwasikizi, na ndio ilifanyika hata vile ilivyofanyika, na kukakuwa na mauaji ambayo kama tungekuwa nje ambayo inafuata sheria, baadhi ya vijana ambao waliuawa haingefaa wauawe, na kama mtu amefanya makosa basi ashikwe, apelekwe katika mahakama na ashtakiwe. Na polisi wana huo uwezo, lakini uliona baadhi ya polisi wamevaa nguo za raia, wengine wamejifunika zile masks ndio wasijulikane, na wanavaa makofia. Na umeona hata ile kesi ambayo iko kotini ile wakili anaongelea, ukiangalia ipo ushahidi, wamenyimwa ushahidi na upande wa polisi kwa ajili yao hawana mahabara ya kwenda kuchunguza. Uliona baadhi ya wale ambao wanaweka zile rekodi katika polisi na wale wanapeana bunduki wameharibu ule ushahidi. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ataweza kuhukumiwa kwa hilo swala, kwa ajili polisi wanahakikisha kwamba wanasaidiana, wanafunika makosa ya wenzao, ndio hakuna mtu mwenye anapatikana na hatia yote. Kwa hivyo ni swala ambayo lazima rais ajaribu kuongelesha wale vitengo vya usalama, ndio wale ambao wanaenda, na pia tushawishi vijana wetu wanapoenda kufanya maandamano, wafanye maandamano ya amani. Hatutarajii ukienda maandamano haimaanishi kwamba uende uvunje biashara za Wakenya ambao hawana, wengi wa wale wanafanya biashara wamechukua mikopo. Sasa na baadhi ya vijana pia unaona kuna mahali wanaenda wanachoma manyumba, wengine wananajisi hata wasichana wetu, wengine wanapora mali. Na hiyo ukienda maandamano, maandamano haimaanishi kwamba uende ufanye katika utumie fujo. Ile sheria ile ya Bill of Rights inakupatia haki, lakini haki zako hazitakani zidhulumu haki za mwenzako. Wewe uwe na zile haki zako, lakini pia uache yule mwingine ambaye anataka kufanya biashara afanye biashara, yule anataka kufanya kazi afanye kazi.
Afanye biashara.
Ndio sasa hata kama serikali ikijaribu kudhulumu hao, tutakuwa na sababu nzuri ya kuwatetea.
Asante. Asante Andati, kuna kimoja tu kabla sijaondoka kwako.
Yeah.
Unahisi serikali imejifunza? Maanake sio kisa cha kwanza, cha pili au cha tatu kutokea. Je, serikali imejifunza? Idara ya polisi inajifunza? Je, unahisi labda kuna tofauti ambayo tutaishuhudia katika siku za usoni?
Sioni kama serikali imejifunza. Unajua, baada ya yale yaliyotokea, kukakuwa na kifo cha Ojwang na wengine wengi. Hata nafikiria wiki 2-3 zilizopita, gazeti lenu la Standard liliangazia wale watoto ambao wamenajisiwa, limeangazia wale ambao tena wamekufa katika korokoroni ya polisi.
So bado kunaendelea mambo kukiuka kwa haki za baadhi ya hawa vijana, na lazima tutafute njia, tutafute mbinu za kuhakikisha tunachukua polisi namna gani tuweze kuongelesha ndio waweze kubadilisha vile anavyotenda kazi. Na pia polisi wako na stress. Unajua, ukiangalia mahali wanaishi utakuta maeneo ambayo wanaishi, hata hizi hela ambazo tunakimbia tunasema tunajenga manyumba za affordable housing, kwa nini tusichukue baadhi ya hizo hela tujengee polisi makao mzuri, hata hawa waweze kuishi kama binadamu. Ukienda maeneo mengi ambapo polisi wanaishi, hata kuanzia tu kituo kama industrial area ambacho kiko karibu na hapa kwenu, utaweza kuta askari wanne watano wamewekwa katika, wengine wanalala kitanda cha chini, wengine juu, na wanatakana awe na mtu ako na familia, ana bibi, ana watoto. Sasa hana ile privacy, hana, wanakuwa stressed. Alafu pia yale masaa ambayo wanafanya kazi ni mengi sana, na pia ile ushuru ambayo imekatwa. Unajua watu wanapata mshahara kama wewe na wale polisi na wale wengine wanakatwa hela nyingi sana. Sasa unakuta ile hela ambayo wanabaki nayo ni kidogo sana. Sasa inafanya pengine wengine wao wanaingia maneno ya uhalifu, hawezi jikimu kimaisha na yale mapato ambayo wanapata. Sasa lazima pia polisi ni binadamu kama sisi na ni ndugu zetu, dada zetu, watoto wetu. Lazima yale mazingira ambayo wanafanya kazi ni duni na lazima iangaziwe ndio waweze kuweza kuwa na ile utu, na pia tupeleke hao mafunzo, tukalishe hao, tufanye ile culture change, tuwaongeleshe wajue wale ambao wanahudumia ni dada zao, ndugu zao, sio watu wa nje.
Yaangaziwe. Asante sana Andati. Mundia, nitakuwa naja kwako, maanake suala la haki ameliibua vizuri sana Andati. Kuna Rex Masai ambao ushahidi si wa kutosha. Kuna Albert Ojwang ambaye wazazi wake hadi kufikia sasa wanasema walifika lakini hatujapata haki. Panapochukuliwa kwa muda mrefu kwa haki kupatikana kwa mwathiriwa ina maana gani? Alafu pili kabisa, je, ni sheria gani madhubuti zinazohitajika kudhibiti visa vya aina hii kuibuka katika siku za usoni?
Asante Milia. Na wacha kwanza nirudi hapa swali la kwanza ambalo uliniuliza kuhusu uwajibikaji. Ukiangalia ripoti ambayo rais alipokea jana, hilo swala la uwajibikaji lilijumuishwa katika hiyo ripoti. Kwa hivyo sasa ni kungoja tutaona kwamba kama serikali ina hiyo goodwill ama itaweza kuimplement hii ripoti. Na swali ambalo umeniuliza ni kweli ya kwamba haki sio kutendeka tu, lazima ionekane kana kwamba imetendeka. Tunasema justice should not only be done but should also be seen to be done. Kwa hivyo wakati kesi inakaa sana katika kotini, ama wakati mashahidi hawapatikani ama wakati ushahidi unabadilishwa, unapata ya kwamba hata the public confidence ya mashirika kama judiciary na polisi inaenda chini. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa ya kwamba na ukiangalia hata kwa mapendekezo ambayo tulipeana kwa hii ripoti ni kwamba kunakuwa na time frame ambayo kisa ambayo ina ama kesi ambayo inahusisha haki za kibinadamu inafaa kumalizika katika muda gani. Sio kesi kukaa miaka na miaka mpaka familia na walioathiriwa wanapoteza matumaini.
Kisheria inahitajika kuchukua muda gani?
Kisheria hakuna mwelekeo maalum. Kwa hivyo sana sana inalingana na ni kesi ngapi ambazo pengine jaji ako nazo. Kwa hiyo unapata kwamba watu ni wengi sana lakini koti ni chache na pia majaji ni wachache. Kwa hivyo inachukua muda sana kesi yoyote kukamilika.
Umeshaona kama ile kesi ya Willy Kimani ilikaa kotini miaka mingi sana, karibu miaka 6, 7, 8. Yule wakili aliuawa akijaribu kutetea ile kijana wa bodaboda ambaye alikuwa amedhulumiwa na polisi huko Mlolongo. Imechukua zaidi miaka 7, miaka 8.
Haki ikichukua muda mrefu Andati, maanake ndicho nilichokuwa namuuliza Mundia. Haki ikichukua muda mrefu inamweka wapi yule mwathiriwa?
Mwathiriwa hawezi pata haki yake. Unajua, ya kesi ikichukua muda mrefu, baadhi ya mashahidi wanakufa na pia mahakimu wanabadilishwa. Sasa utakuta huyu ashafanya kesi miaka 3, 4, anatolewa anaenda mahali pengine. Sasa inabidi mwingine akija, inabidi pengine aanze upya, ama hata kama ataendeleza hiyo kesi hatakuwa na ile kufuatilia ile institutional memory ya kuelewa hili swala vile lilienda liko hivi na vile.
Au lilihitajika kuangaziwa hivi.
Sasa unaona inaleta changamoto hapo.
Asante.
Na ukiangalia katika mahakama mara mingi mahakimu na majaji wanakaa katika kituo kimoja miaka 3. Sasa kesi ikienda zaidi ya miaka 3 ni vigumu sana huyo kuwa anafanya hiyo kesi kufikisha mwisho. Kwa hivyo ingekuwa vizuri, na pia wale ambao wanahusika hasa DPP inatakana asiweke mashahidi wengi sana. Unajua, unapoweka mashahidi wengi katika ile kesi inamaanisha itachukua muda mrefu sana. Na unajua wengine DPP na saa zingine unajua ushahidi mwingi mwingi hukusanywa na polisi. Na polisi kama wanajua wamehusika, na vile Mundi alisema hapo mbeleni, kama IPOA haina nguvu, haina mahabara yake ya kwenda kufanyia kuchunguza kwamba ile bunduki ambayo ilitumika ni hii, na polisi hawezi kubalia hao kwenda kufanya uchunguzi katika mahabara hapo. Sasa unaona IPOA inakuwa pale tu, wale ambao wako pale ni mshahara wanakula, hawana ile uwezo ya kuweza kukusanya ule ushahidi ambao unaweza pelekwa kotini na kuhakikisha kwamba mtu amehukumiwa. So unaona bado kunakuwa na changamoto pale.
Ama changamoto kubwa sana kweli.
Yeah.
Waringa, nitakuwa naja kwako manake naona mapengo yaliyopo katika asasi zetu tu husika au taasisi za serikali zinazohakikishiwa zinathibiti au kutekeleza demokrasia wa Kenya. Mataifa ya kigeni pale kiongozi anapopatikana katika njia panda, mara nyingi anajiuzulu au anaondolewa madarakani. Sasa tuangazie baadhi ya visa ambavyo tumeviona katika vuta ni kuvute hii ya ghasia tu za maandamano. Kisa cha Albert Ojwang, afisa yule wa polisi ambaye alikuwa mkuu OCS pale ya Central Police Station au kituo cha polisi cha Central, aliibuliwa sana. Swali lingine ambalo liliibuliwa ni yuko wapi, kunaendelea nini, amechukuliwa hatua gani? Panapokuwa na haya kwa Mkenya, hii ina maana gani? Maanake wanaonekana tu labda wanaonekana mahakamani kidogo, amepelekwa katika nafasi nyingine utendakazi. Inaibua picha gani? Je, demokrasia yetu si thabiti katika upande huu?
Ni kweli demokrasia yetu sio dhabiti katika hiyo pande, manake kwa Wakenya justice delayed is justice denied. Na niongeze vile ndugu yangu amesema, niongee na mahakama, the Honorable Chief Justice, ile mambo inafanyika katika Jamhuri ya Kenya inapeleka mahakama level ingine ya kwamba zile kesi ambazo ziko katika jamhuri ni kesi tofauti, kesi ya corruption, kesi ya kama hii kesi ya hizi kesi za mauaji na nini na nini, kuiba ama all those cases. Ile nasema ni ya kwamba mahakama ikae chini iseme kesi zote zinazohusikana na corruption isipitishe miezi 6. Kesi ambayo inahusika na mauaji isipitishe hii wakati. Kesi yote ambayo inahusika na hii isipitishe hii wakati. And I think that is the most strategic direction judicially inaweza saidia mwananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ndio wewe ukiwa mwananchi na uko na kesi kotini, unajua kesi yako haitapita hii wakati. A corruption case should not go beyond 6 months. Sasa kama tunaposikia mambo ya Ojwang, tunaposikia mambo ya all the corruption cases, I mean not corruption but mauaji ambayo inapaswa kuwa within the shortest time possible, mwananchi amepata haki, inachukua miaka 6, miaka 7, miaka 10 mpaka tunasahau. Na tunaishi wakati ambao tulikuwa na hivi karibuni tulikuwa na public service multi-agency summit, na judiciary was very well represented, na tukaongea kuhusu Alternative justice systems na alternative dispute resolutions mechanisms ziko wapi? Twahitajika kuiona ya kwamba the AGS and AGR judiciary, all these are put into effect within the shortest time possible, ndio mwananchi aweze kupata haki within the shortest time possible. Now, kitu ingine ni okay.
Kidogo tu Waringa, ile alternative dispute resolution iko inafanya kazi. Unajua kuna kamati ile inaitwa ya mediation katika mahakama, na siku hizi mikataba mingi ya biashara unaweka kipengee kwamba kama hamtaelewana mtaenda kwa yule arbitrator, na ule uamuzi wa arbitrator unachukuliwa kama uamuzi wa mahakama, na unaenda mnakaa chini, anawakalisha arbitrator ama mediator, anaita upande ule na upande ule, na kila upande unaenda unaweka mambo yao, na baada ya kumaliza huo uamuzi unapelekwa kotini na hauwezi kubadilishwa. Ile uamuzi wa arbitrator unakubaliwa kama wa mahakama. Kitu ambacho kidogo hatujakubaliana nao sana ni kama ile njia ya kutumia njia zile za kimila za zamani. Hata ingawa kama jamii kama Wamasai na Wapokot wana njia wanajaribu, kama kuna mauaji, hii familia na ile imeuana, kuna njia wanakaa chini kama jamii na wanakubaliana hawa wataenda kulipa fidia kwa ile familia ambayo imepoteza mtu, na huo uamuzi wanajua vile na wanakubaliana. Sasa kitu ambacho kinafanyika, hiyo uamuzi ikishafanyika ikienda mahakama, kama pengine ungefungwa miaka 50 ama 30, mahakama inakufunga kifungo kidogo. Kwa hivyo unatumika katika mahakama, lakini bado haujapanda sana. Unajua kama Rwanda wana ile wanaita mahakama za Gacaca. Watu wanakaa pale kijiji na wanasikiza kesi na wanasema wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, na uamuzi ule ambao unatolewa na wale wanajamii, wale wazee wa jamii unaamuliwa, na huo uamuzi huwezi badilishwa.
Hauwezi badilishwa.
Kwa hivyo kidogo tunatumia, lakini najua tulikuwa tumefuata mambo ya wazungu sana. Sasa tunasahau yale mambo yetu ya kimila ambayo ingetusaidia kutatua baadhi ya haya masuala.
Ambayo yalikuwa awali. Waringa, ukimalizia tu kile alichokuwa na ongezea Andati.
Aha, ya ndio, ni asante sana Andati kwa kuongeza hayo, na nikimalizia hayo nikisema ya kwamba bado tunahitaji muda, niseme kwa kimombo strategic time frame. Strategic time frame kutoka kwa mahakama ya kwamba mimi nikiwa Mkenya na nimepata hii kesi inahusu either mauaji ama corruption ama nini, najua ya kwamba hii kesi haitapitisha hii muda. So that is the bottom line, that judiciary ni lazima iende the next level to give us strategic time frame, tukuwe na a charter that guides time frame za kesi zote za mahakama. Na sasa nirudi kwa ile swali yako kidogo, niseme ya kwamba kutoka wakati wa Onyango na sasa tuko na huyu kijana wa jana anaitwa Yes, Rex Masai.
Rex Masai.
Na yule kijana ambaye alishutiwa na polisi katika Kenyatta Avenue, bado until now Wakenya hawajapata suluhu. Niulize, what are our systems, our agencies doing until now? Na ndiposa tunasema kwa sababu ya kukosa mwelekeo ama guidance kuhusu ni wakati fulani ambao kesi fulani inahitajika kuchukua, ndiposa tunajipata katika hii hali ya kwamba hata ukipeleka kesi kotini hata ichukue miaka 20, and Wakenya with the current economic status, ukiona kesi ambayo unajua Wakenya wanaogopa sana kupeleka kesi kotini. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kitu ya kwanza kulipa wakili ni shida.
Ni shida.
Kitu ya pili, akipeleka hiyo kesi kotini itachukua muda ambayo yeye mwenyewe atakuwa drained completely na ata end up withdraw the case na hatapata justice for that reason. Kwa hivyo it calls for an overhaul focus of the institutions of the public service. Kila taasisi ijue kwa nini tuko hapo. Na kitu ingine ambayo haipatikani wakati sasa, kila institution is looking or it's making its own decisions based on the best political interest. Ni wakati tujiulize, are we doing our programming based on the best interest ya mwananchi wa Jamhuri ya Kenya?
Kwa nini judiciary iko hapa? For the best interest of the people of Kenya. Kwa nini executive iko hapa? For the best interest of Kenya. Parliament for the best interest of Kenya. Like Kenyans, if I may, citizens, if I may put it correctly. Lakini tunajipata hii taasisi zote, all of them are doing in the best interest. Whatever they have to do, registrations and everything that has to be made is the best interest ya politicians. Kwa hivyo it's a turnaround. It's a turnaround kwa hizi taasisi zote za serikali. Tulete, and that is why to a great extent Gen Z wetu wanaenda kwa street. Kwa sababu wakisikiza bunge pale, the longest time that wabunge wako katika parliament, ile miswada ambayo itapitishwa for the longest time ni kuhusu executive, I mean it's the best interest of the executive. Sasa hapo Gen Z wanajiuliza tuko wapi? Tunataka wabunge wakikaa chini, any bill ama mswada wote ambao unakuwa discussed in parliament, the heart of it ni mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, ni mpiga kura. Na pia wabunge, hii miswada ambayo iko bunge, wacha iongee kuhusu elimu, kuhusu maji, kuhusu mabarabara, not politics 24/7 katika bunge. Na nowadays we are reigning in days where at least, and we are happy, one of the TV stations is able to air live bunge inaendelea namna gani. So wabunge ni lazima wajue whatever they discuss is at the glare of the population of the Republic of Kenya, and sana sana watu ambayo waliwaweka ndani.
Kiwe kile kinachomhusisha Mkenya wa kawaida.
Kiwe kile kinamhusisha Mkenya wa kawaida, kwa sababu Mkenya wa kawaida, the reason why, sorry kwa kimombo, the reason why wanalipa ushuru ni ndio wapate elimu bora. Look at our education systems today. Wanalipa ushuru wapate health mzuri. Look at our SHA system.
Tukimalizia.
Wanalipa ushuru ndio wapate infrastructure mzuri. Wabunge, can we take 90% of parliamentary time discussing the service delivery ya watu wa Jamhuri ya Kenya? Otherwise, siasa imeharibu jamhuri, and that is why we are here as public service, ndio tuweze kusaidia jamhuri ku reduce on politics, to depoliticize the government development agenda, and we focus on the development of the nation. Na economy pahali iko katika jamhuri sio wakati wa kucheza. Hata rais mwenyewe anajua sio wakati wa kuongeza wa kuchukua wale ambao watu hawahitajiki kukua serikali, unawapatia viti. And kuna kitu ime happen juzi, 2 days ago or so.
Imetendeka.
Yeah, asante sana, naendelea kusoma Kiswahili.
Imetendeka.
Imetendeka 2 days or 3 days ago within the week. Yeah?
Tukimalizia Waringa.
Yeah. Tukaona ya kwamba kuna PS mmoja ambao hakuwa anafanya kazi mzuri kwa wizara fulani, akachukuliwa akapelekwa kwa wizara ingine. Right? This is not the first time that that is happening katika Jamhuri ya Kenya. And that is killing the spirit of competence and merit-based integrity public service. Mtu ambaye amepatikana na some certain level of incompetence, mpeleke nyumbani. Ndio tuweze kusoma ya kwamba ukikuwa katika kiti chochote cha public service ukose kufanyia wananchi kazi, nyumbani mara moja.
Sharti uende nyumbani. Asante Esther.
But these political cycles, my dear, these political cycles ya unatoa mtu hapo, I'm not against Honorable Bitok, he's my good friend, but we are talking about incompetence in government. Ni lazima wananchi wafanyiwe kazi na wale watu ambaye wamehitimu. We must embrace merit-based, competence-based appointment in government. Thank you.
Asante sana. Ni Esther Waringa, ni afisa mkuu mtendaji huduma ya umma, pia mchanganuzi wa siasa, Martin Andati mchanganuzi wa siasa, na John Mundia wakili au afisa mwandamizi wa sheria pale KHRC. Mapumziko ni mafupi, lakini tukirejea awamu ya mwisho tutakuwa tunaangazia siasa za mivurugano, siasa za fujo ambazo sasa tunaziona kanisani. Ina maana gani? Usiende mbali. Naam, tupo kwa yanayojiri, tunazidi kuangazia tu yale unayohitajika kujua mtazamaji. Fidia kwa Waathiriwa wa ghasia za machafuzi maandamano mwaka jana. Hivi sasa kauli tofauti zinazidi kuibuliwa, kile zaidi rais angefanya, fidia bila haki. Je, ni fidia kweli? Naam, studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wananisaidia kuangazia haya na mengine mengi. Tutakuwa tu tunafungasha awamu hii, mtazamaji, kuhusiana na fidia bila haki, ila tukiondokea hayo tutakuwa tunazamia tu swala zima la siasa za fujo, siasa za vurugu, siasa za wahuni wanaotumika na watu wasiojulikana. Siasa hizi zina maana gani taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao? Tunakunjua haya hivi sasa, lakini kwanza kabisa kumbuka nipo nao wageni wangu wa studio, John Mundi ambaye ni wakili KHRC, Martin Andati mchanganuzi wa masuala ya siasa, Esther Waringa afisa mkuu mtendaji huduma ya umma na mchanganuzi wa siasa. Mundi anasema tukitamatisha pale tulipokuwa tunaelekea mapumzikoni, tulikuwa tumeacha suala muhimu sana, labda kwa kifupi, dakika moja, mabadiliko ya sheria ambayo yanahitajika labda ni yepi?
Asante sana Milia. Ukiangalia kwenye ripoti kuna mapendekezo kadhaa ya mabadiliko ya kisheria, na ya kwanza ni kukuwe na sheria ya fidia ama Reparations Act, na pia kukuwe na compensation fund ambayo itaweza kuwafidia wanaoathiriwa na haitategemea pesa za bajeti ama the budget cycle. Na jambo lingine ambalo limependekezwa ni kwamba kukuwe na kubadilishwa ile sheria ya utaratibu wa umma ama the Public Order Act, kwa sababu hiyo ndio sheria ambayo ilitumika kuwadhulumu watu wengi, na hii sheria haiambatani na katiba, kwa sababu katiba imeruhusu maandamano ambayo ni ya amani, lakini ukipata vipengee vingine katika hii sheria ya Public Order Act haipelekani ama haiambatani na sheria ya katiba ambayo ni sheria kuu. Kwa hivyo kuna hao mapendekezo pia, na kwa hivyo nikiguzia kwa ufupi hayo ndio
Mapendekezo ambayo yameibuliwa, tutakuwa tunakusudia tu kuyatarajia yataweza kuwasilishwa na kamati husika ambayo inaangazia. Lakini hivi sasa tunaangazia siasa za mivurugano. Andati inatia wasiwasi sana, manake imegeuka ni kama tamaduni. Unakaa kidogo tu vijana, kundi limetumwa katika mahali fulani ambapo labda umma ulikuwa unahusishwa kwa masuala ambayo yanamgusa Mkenya wa kawaida. Panapokuwa na tamaduni hii, wahuni kutumika kisiasa, Andati, ina maana gani kwa taifa? Tunaelekea wapi?
Unajua, wakati maandamano yalianza, upande wa serikali ukachukua polisi wanafanya kazi na vijana magenge. Uliona polisi wanatembea na vijana magenge wamejihami na marungu na vifaa vingine butu. Sasa washakuwa wamezoea, sasa wamejua ukitaka kukabiliana na adui wako wa kisiasa unatuma vijana. Sasa unajua vijana kama wamejua wanaweza kutumika na wanaweza kulipwa, kama hawapatii kazi wataenda kujituma wenyewe, na wakisikia kuna mahali ambapo mtu anafanya mkutano na pengine hawajahusishwa ama wanajua kuna hela ziko pale, watu watalipwa zile allowance na mambo mengine, basi wataenda pale. Lakini lawama bado inarudi katika vile vitengo vya usalama, haswa kile kitengo cha ujasusi, intelligence. Unajua, hawezi niambia kwamba vijana walijua kuna mkutano huko All Saints Cathedral mpaka wakajua masaa na wakajua yale maneno yalikuwa yanaongewa huko, maneno ya bajeti. Kwa hivyo kuna wale katika masuala ya vitengo vya usalama ambao walikuwa wamejua kwamba kuna mkutano fulani unafanyika na pengine yale ambayo yalikuwa yanaongelewa hayakuwafurahisha. Sasa wanatumia ile intelligence wako naye ili waweze kutuma vijana katika huo mkutano na waende wazushe rabsha. Unakumbuka hata miezi miwili iliyopita ile seneta ndugu yetu Osotsi, seneta wa Vihiga, alienda katika kujivinjari kunyolewa Kisumu kwa mkahawa na genge la vijana likamvamia karibu liue. Sasa na unaona mpaka sasa hivi tunavyoongea wawili watatu peke yake ndio walishikwa.
Walikamatwa.
Wale wengine tulirudi kuambiwa ati walivuka mpaka wakaenda Tanzania.
Nani alijua? Walijuaje wale watu wa ujasusi walijuaje walivuka mpaka? Na kama walivuka mpaka, kwa nini hawajashirikiana na polisi wa Tanzania wawashike wawarudishe hapa ili wapelekwe mahakamani washtakiwe? Kwa hivyo inakwambia bayana kwamba serikali imefika mahali ikiona kama inajaribu kulemewa kupeana usalama, ama ikiona kama wale ambao wanaipinga ni wengi na wanaona wanataka kuingiza watu hofu, wale ambao hawaelewani nao ama hawaelewani nao kisiasa, basi wanatumia magenge ya vijana. Sasa unajua wanasiasa pia wameanza kutumia magenge. Uliona hata juzi wakati kulikuwa na mikutano huko magharibi, pande za Mumias, eneo la Harambee na pande za Kakamega huko jijini, kulikuwa na vijana magenge wamewekwa huko kwamba wale wanaupinzani wakikuja pande hiyo basi hao magenge wakabiliana naye. Sasa tunaleta hatari kubwa, na unajua nchi zile ambazo zimekuwa na changamoto kama Haiti, ambapo polisi wetu walikuwa wameenda jaribu juzi kujaribu kurudisha amani na utangamano na utendakazi mzuri wa serikali. Tusipokubali kusimamisha haya magenge sasa hivi, tunaweza kuelekea nchi kama Somalia, tunaweza enda kuwa nchi kama Haiti na zile nchi zingine ambazo hakuna sheria. Yeah.
Asante Andati. Waringa, sijui vijana hawa wasipothibitiwa, Andati anasema taifa letu litakuwa pale Haiti ilipo. Kipi ambacho kinamweka kijana afikie wakati ambapo kwa shutuma zinazoenea wanasiasa wanawatumia kwa njia isiyofaa? Ni kipi ambacho kinamweka kijana awe katika nafasi hiyo?
Kwanza, kazi kwa vijana haiko ama ni kidogo. Although hiyo does not warrant in any way ya kwamba mimi nitoke kwa nyumba yangu nikiwa kijana niende kwa street nikatumiwe na wanasiasa. Vijana wa Jamhuri, tafadhali tutoke katika ile level tuko, tuende hiyo level ingine, tuanzie kitu inaitwa youth dialogues in the country, mazungumzo ya vijana. Manake kutoka kwa nyumba na kwenda kwa street tunajipata sisi vijana, wengine wetu wanakufa tukiwa vijana wa taifa, wengine wetu wanajipata hospitalini, wengine wetu wanapoteza mali kwa sababu ya hizi vurugu katika nchi. Je, kuna njia fulani mzuri, a progressive way ambayo vijana wetu wanaweza air their grievances to the government of Kenya? Yes. Tafadhali vijana, tutengeneze dialogues, a progressive democracy. Sio ile nchi ambayo inaenda kwa street na after demonstration kila kitu inaharibika. But vijana, mkitaka kubuild a progressive democracy katika nchi yenu, kaeni chini mzungumze. Mtakapozungumza ile document mazungumzo yenu, ile proposal ambazo mtapata mzipatiane kwa authorities. And nimeanzisha an initiative inaitwa The Kenya We Want Dialogues. Kwa sababu tukiendelea na hii mwenendo ya vijana kwa street, vijana kwa street, halafu wanasiasa wana take advantage of the situation, wanaleta goons. Tulisikia vizuri wale goons walikuwa cathedral, walilipwa na mwanasiasa. Ilikuwa mpangilio mzuri, ikapangwa ndio hao vijana wajipate All Saints Cathedral. Kwa hivyo tunapoongea na vijana pia tunaongea na wanasiasa, because it is a collective responsibility ya kila Mkenya ndio tuweze kupeleka nchi yetu mbele na tutoke pahali ambapo tuko katika nchi. In fact, right now most Kenyans are confused about their country. Na ndio tuweze kukua na mwelekeo, ndio nimeanza hiyo ya Kenya, the Kenya We Want Dialogues. Tuweze kuanza kuongea tukiwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Tusiwe tunachemka sana kwenda street. I know it's a constitutional right. Na nilisikia Martha Koome, the Chief Justice, jana akisema our teachers go on strike, peaceful demonstrations, madaktari the same, lakini vijana wetu wanapoenda kwa strike tunapatana vitu imeharibika, vitu imeharibiwa kwa sababu again politicians wanapenda sana kutumia vijana. Kitu ya kwanza tuseme tukiwa vijana wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba hatutatumika kamwe na wanasiasa.
Kitu ya pili, vijana tujipeleke katika hiyo level ingine ya uwajibikaji. We would want to see the Youth of Kenya Development Charter. Vijana wa Jamhuri ya Kenya, mwataka taasisi zetu zikuwe namna gani? Put it in a charter, in a piece of paper. Submit it to the public service ama to His Excellency the President. Nawe rais, ukiletewa hii maneno, don't politicize it. Na usichukue vijana uanze kuwapatia pesa kiholela na kuwatuma kwa street wapige watu wale wengine. When you get such kind of a document, read it properly, unaisoma kama rais wa Kenya na pia unapatiana mwelekeo katika Jamhuri ya Kenya. Na pia rais wa Kenya, usikuwe rais ambayo leo unasema hivi. Nakumbuka katika demonstration June 2024, vijana wakasema hatutaki a bloated cabinet, ndio to reduce on wage bill.
Na advisors
Rais na advisors wa president. Rais mwenyewe akakuja kwa runinga press conference State House akasema ya kwamba with immediate effect my cabinet, I have dissolved the cabinet. With immediate effect I'm reducing the advisors. Lakini kwa wakati usipo mrefu advisors ni wangapi sasa?
wameongezeka zaidi.
Aha. Cabinet ministers ni wangapi sasa? Ndio hao. Kwa hivyo rais, tukue an executive that is able to make firm decisions and ride on the, that is called integrity. Integrity ya kiongozi yeyote.
Waringa, ile shida iko vijana hawa.
Wacha nimalize hiyo nisisahau. Hiyo ya integrity. Integrity katika kiongozi yeyote ni kiongozi ambaye he's able ana make a statement and especially an important development focused declaration and you follow it to the letter. That is integrity in leadership. Lakini kiongozi anaposema hivi, kesho tunapata advisors ni 20, ni 30. What are you telling Gen Zs? That you are not serious as a president, as a head of state?
Yaani inakuwa serikali inayoyumba yumba.
Exactly. Kwa hivyo rais wa Jamhuri ya Kenya, tafadhali, let us learn away from politically instigated decision making. Sit down, hata kama utaweka wanasiasa mbali na wewe, so that you make focused decision. Kama rais wa asipofanya hivyo, si mama taifa anasimama kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Tutachukua na tutaendelea.
Asante.
Okay. Sorry, you were saying something to add on to what I said.
Alikuwa anasema vijana wanasema hatuwasikizi.
Tusikiki. Oh.
Hatuwasikizi.
Aha.
Na uliona hata maneno ya finance bill. Kabla waende kwa barabara walikuwa wanaandika kwa maneno kwa mtandao. Tukawapuuza, tukasema hawa kazi yao ni kushinda kwa mtandao wakikula pizza. Kwa hivyo wanasema hatuwasikizi. Na ukijaribu wakiongea wanasema hawa ni vijana. Lakini unajua huwezi linganisha yule mtoto wa miaka 18 saa hii yale anayejua na wakati sisi tulikuwa miaka 18. Unajua yale mazingira ambao wamekulia ni tofauti. Utapata mtoto ako university miaka 21, 22. Wengine wanaenda attachment, unakuta mtoto ameenda Turkey, ameenda Dubai, ameenda wapi. Yale maneno ambayo anayejua kupitia kwa mtandao ako mbele sana. So fikra zake ziko juu.
Ufahamu wake ni wa juu zaidi.
Washaelewa mambo mingi, lakini sasa wewe unakaa pale, akijaribu akitaka kuongea naambia wewe nyamaza.
Unamzima
Sasa ukiwazima wanatafuta njia hiyo nguvu lazima itatafuta mahali ya kutokea.
kusikika. Asante Andati. Mundia, kuna kile ambacho nahisi kinahitajika kuangaziwa. Tamaduni hizi ambazo zimeimbwa naye Waringa naye Andati si jambo la kwanza. Tumeona sana yakiibuka ambapo vijana wanatumiwa ndivyo sivyo. Nyinyi kama mashirika ya kutetea haki, visa hivi mnavipigia jicho kwa upande gani au mnakusudia kufanya lipi hasa? Ni kina nani wa kulaumiwa?
Asante Milia. Kama mashirika yasiyo ya kiserikali tuna hofu sana kwa sababu hili tokeo ama huu mtindo wa serikali kutumia wahuni ama magenge ni jambo ambalo hatujaliona kwa muda. Na
Ni shutuma tu, hatujasema serikali hutumia. Ehe.
kwa hivyo ni jambo la kuhofisha na kwetu tunaomba rais, tunasema kwamba rais ndio ako na wajibu mkubwa wa kulinda wananchi na kulinda mali, law and order. Kwa hivyo yeye ndio ako na the highest responsibility Akisema kwamba haya magenge yataisha, najua yataisha. Na nikiweza kuangazia kidogo, ninaona tunaona ni kana kwamba hili shida la genge limekuja kwa sababu kitambo wanasiasa walikuwa wanatumia polisi kufanya ukiukaji wa haki za kibinadamu ama kufanya mambo ambayo hayalingani na kisheria. Lakini kwa sababu ya vile uwajibikaji na sheria ya uwajibikaji imekuwa ikikua katika taifa hili, polisi wamekuwa werevu, wameona wengine wenzao wakipoteza kazi, wameona wenzao wakifungwa. Kwa hivyo wanakataa kutekeleza maelezo ambayo sio ya kisheria. Kwa hivyo sasa wanasiasa wamekuwa wabunifu, wameona ya kwamba ni vizuri sasa watafute magenge ya wahuni ambayo hayawezi kuwa affected na hizi sheria ama haya mashirika yanayochunguza polisi. Kwa hivyo kama vile Andati amesema, ni jambo ambalo it's a very dangerous thing for our country. Yeah.
Labda vile tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, wasiwasi uwe wapi kwa Wakenya, wanasiasa, wale wanaojipanga kujitosa katika uga wa siasa? Kama iwapo wahuni watakuwa wanatumwa kuwazima watu, taifa litakuwa linaning'inia wapi? Tukimaliza.
Kama vile Andati amesema, tutakuwa kama Soma, itakuwa tu lawlessness. Mtu anafanya ambacho anataka, na unapata ya kwamba pia kuna allegations ya kwamba polisi wanatumika kuwasaidia hawa wahuni kutekeleza mambo ambayo wanafanya. Kuna muhuni ambaye alikuwa amehojiwa jana na kuna mambo ambayo alisema, na mpaka wa sasa inspekta mkuu wa polisi na waziri wa usalama hajakana ya kwamba polisi wanatumika kuwasindikiza wahuni kutekeleza mambo ambayo wanafanya. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali inafaa kuangazia sana sana tunapoelekea katika uchaguzi.
Asante sana, shukran sana. Wamekuwa wageni wangu mtazamaji, ila muda umetupatia kisogo sana kufuatia tu ya dukuduku zima la yale ambayo tumeangazia. Ama upande wangu wa kushoto amekuwa ni John Mundia ambaye ni wakili au kipenda afisa mwandamizi wa sheria pale shirika la KHRC, Martin Andati mchanganuzi wa masuala ya siasa, mwishowe Esther Waringa afisa mkuu mtendaji huduma ya umma na pia vilevile mchanganuzi wa siasa. Asanteni sana Andati.
Dakika moja tu. Moja muhimu sana.
Sekunde ni 30 Andati.
Unajua kuna hiki kitengo kinaitwa WARMA na walitengeneza inaitwa multi agency team.
Aha.
Wanatembea katika Nairobi wakiangalia maneno ya mito, ile area tunaita riparian wayleave, na hawafuati sheria. Unajua tumekuwa tunaongea maneno ya haki, na haki sio tu hata wale kwa wale ambao wanaumia kuna wale ambao wamewekeza, na unaona watu wanaenda hata mahakama wanapata zile mahakama za zile order za mahakama, lakini unaona wanaenda wanabomoa manyumba.
Aha.
Ukizunguka Nairobi unaona kila mahali wameingiza watu wawekezaji baridi sana.
Na
Sasa ni suala muhimu ambalo halijaangaziwa, halijapewa ule uzito ambao unafaa.
unahitajika.
Na unajua watu wanapojenga washapewa zile approvals kutoka City Hall. Mtu amejenga, watu wamejenga manyumba maboma, manyumba ya mabilioni ya pesa, wamekopa mikopo, wana mamortgage.
Wametumia fedha bila shaka.
Sasa we unaamka na walishapata approval zote zile zinafaa.
Asante, asante Wandaka, muda kidogo unatukatiza, lakini naridhia sana.
Yeah.
Asante Esther Waringa, asante John Mundia.
Shukran sana.
Ndicho kilichokuwa kikao changu mtazamaji. Mimi sina la ziada. Saa 7 inabisha hodi. Nimekuwa kwako jina Milia Kisenya, tunakutakia alasiri njema.